Mimi naona beef na mivutano hapa na pale inasaidia kukuza watu kimziki, kwa sababu unapokuwa huna wa kushindana naye utakufa haraka, kipaji chako kitakufa haraka. Kwenye chochote lazima upate mashindano mzee. Ingawa tuspendi mashindano yanavyokuwa serious mpaka hata katika maisha binafsi yanakuwa kama personal. Mimi nataka mashindano ya katika kazi. Unajua unaposhindana ndo unapokuwa unawaza kwamba mimi hapa nashindanishwa na fulani, kwa inabidi hapa nipambane nifike fulani. Fulani kafanya kitu fulani, mimi nafanya fulani hivyo. Hata yani kwenye chochote lazima upate mshindani ndo unaweza ukafika mbali. Lakini tu ninachochukia ni kwamba naona kama hizi bifu zinaenda kwenye personal life sasa. Yani kama inakuja kuwa sasa sio kazi, inakuja kuwa kama bifu fulani tu la kishamba shamba, ndio ambao nakuwaga sipendi mimi hiyo issue, kwa sababu mimi napenda amani and all that, lakini kwenye kazi napenda tushindane.
Hili swala la kwanza kuambiana bwana, huyu anatumia unga, huyu mihadarati na nini, kumekuwa kuna maneno kama hayo. Kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi kiukweli hilo sitaki kulizungumzia kwa sababu wao ndo wanajuana zaidi. Mimi sitaki kuzungumzia hilo.
Lakini kama ni wasanii na kioo cha jamii, sawa, na sisi ndo walaji wa kazi zao, ukiwa kama mlaji wa kazi, ina affect gani kwa sisi mashabiki?
Mimi naona tu athari ambazo zitapatikana katika jambo hilo, si ndio? Na mimi naona kwa sababu vitu tunavyovifanya kwenye social media na kwenye TV kama hivi mnavyonioji vinakaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nahisi watu wanaokuja watakuja kujua kwamba kulikuwa kuna kizazi kimetokea cha kijingajinga, kuna vitu vya kijingajinga vingi vilishatokea hapa katikati. In short tu kama tunajitoa akili. Unajua social media zimekuja kuharibu lifestyle totally. Sasa usipozitumia kwa makini, I say, mpaka mwisho wako utakuja kuwa yani kuna siku tu utakuja kujuta miaka ya mbele.
So far wa uhusiano wako wewe pamoja na familia ya Alikiba upoje? Kwa yale ambayo ilitokea hivi karibuni hapa, mara mwaliko na nini?
Mimi uhusiano na familia ya Alikiba. Mimi kwanza kwenye familia ya Alikiba nina washikaji zangu wengi tu ambao sidhani eti kwamba ni tuko vizuri. Wao wenyewe wanajua kwa sababu kwanza hakuna kitu kilichotokea kama ni kibaya sana. Mimi pale kwa Alikiba mshikaji wangu Abu Kiba, Chaneno yule photographer yake, yule manager yake nani Kapasta. Yaani pale mimi familia yangu ni wengi, kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea, tuko vizuri.
So ile issue ya juzi kati na nini?
So man, ndio maana nakwambia nothing personal. It's like yani ni kama makazi na maisha mengine yanaenda. Yani nothing personal. Yani hakuna kitu binafsi. Eti kwamba mimi unamchukia, hakuna hicho.
Romy Silima, masuala ya photograph na nini industry vipi inaendaje sasa hivi?
Alhamdulillah, si unajua tena niko vizuri. Alhamdulillah. Inaenda vizuri ingawa watu wanakuja maphotographer wengi wapya wapya wao wanakuja wanatuharibia industry, lakini kwa so far unapokuwa na jina lako kama hivi kila kitu kinakuwa kiko sawa. Unajua maphotographer wengi wapya wanakuja, uharibifu wao unakuja kwamba wanakuwa wanapenda sana kufanya kazi za bure. Kwa hiyo sasa ukishakuwa mtu anakuja anataka kupiga picha alafu anaomba omba watu DM oh na nini na nini. Sasa zile zinakuwa zinaharibu kwa sababu tunaonekana value yetu ni ndogo. Mimi napenda tu kama hapa nipata opportunity ya kulizungumza kama maphotographer wa chini wanaokuja wananisikia, wajaribu kuona thamani ya kazi yao wanayofanya. Jina huwaga lipo tu. Ukifanya kitu kizuri utapata jina, lakini usifuatefate watu DM eti unataka tu kitu cha bure kwa sababu wewe kila sehemu uonekane unatagiwa tagiwa hapo upate umaarufu ambao hauna maana yoyote.
Of course tuko na Romy, mume halali kabisa wa Shilole. Bwana Romy, vipi bwana?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana fresh kabisa. Tumeona umekuja hapa kumsupport mshikaji wako Rich Mitindo. Hebu tuambie kidogo tu mshikaji wako wewe na Rich Mitindo.
Mitindo mimi ni mshikaji wangu muda, lakini pia ni familia yangu long time sana, kabla hata yani long time, miaka miaka mingi. Yeah.
Of course kawaida huwa huendi popote bila mama, lazima awe pembeni yako, lakini leo tumeshangaa, vipi mbona mama hatujamuona?
Leo alikuwa na kazi analisha watu chakula kwenye sherehe leo. Yeah. Ndio maana mimi nimekuja peke yangu.
Watu wakasema vipi bwana, masuala ya mwaliko nini bwana? Amesema bwana, bwana wewe nenda tu.
Mna, no. Nini Shishi na Jackie ni familia kabisa. Kwa hiyo asingeweza kama yuko free asingeweza kushindwa kuja, lakini leo kwa sababu alikuwa na kazi ndio maana mimi nimekuja tu peke yangu.
Na bila shaka kuna ujumbe ambao lazima amekupatia bwana, mimi unaenda kuniwakilisha, hebu nenda kampe neno Jackie. Pengine pia unaweza ukampatia hapa anapotazama sasa hivi.
Mwambia tu anampenda sana na anafurahia hatua waliopiga, yeah.
Yeah, of course. Wewe na Rich Mitindo ni washikaji na wote mna wake ambao ni mastaa ambao wanafanya kazi ujasiriamali. Unajisikia ufahari gani kuona wake zenu wanajishughulisha na ujasiriamali na wanajituma na wanafanya kazi kama hivi? Umesema hujaja naye kwa sababu yuko kwenye kazi na nini. Ni fahari gani kwako tu kwa sababu tulizoea mastaa mara nyingi kujikuta kujishughulisha sio rahisi.
Kiukweli ni bahati kubwa kwa sababu vijana wengi sasa hivi kujishughulisha hawapendi, ama wanawake wengi wanapenda sana kuletewa kuliko ku provide na wao. So unapokuwa unapata mwanamke ambaye ana uwezo wa ku provide yeye, hilo tayari inakuwa ni bahati kubwa. Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja na kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Romy, uko karibu pia na naweza kusema na familia ya WCB, si ndio? Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanatembea mtandaoni kuhusiana na wao na upande wa pili.
Harmonize. Of course kuna kwa pia na maneno. Wewe ni mshabiki lakini pia ni mfuatiliaji wa hizi tasnia za muziki. Unaonaje katika tasnia ya muziki ukiwa kama mfuatiliaji lakini pia ni mpiga picha maarufu unapiga mastaa wengi? Hizi bifu, mivutano hapa na pale inasaidia kwa mtazamo wako?
Mimi naona beef na mivutano hapa na pale inasaidia kukuza watu kimziki, kwa sababu unapokuwa huna wa kushindana naye utakufa haraka, kipaji chako kitakufa haraka. Kwenye chochote lazima upate mashindano mzee. Ingawa tuspendi mashindano yanavyokuwa serious mpaka hata katika maisha binafsi yanakuwa kama personal. Mimi nataka mashindano ya katika kazi. Unajua unaposhindana ndo unapokuwa unawaza kwamba mimi hapa nashindanishwa na fulani, kwa inabidi hapa nipambane nifike fulani, fulani kafanya kitu fulani, mimi nafanya fulani hivyo. Hata yani kwenye chochote lazima upate mshindani ndo unaweza ukafika mbali. Lakini tu ninachochukia ni kwamba naona kama hizi bifu zinaenda kwenye personal life sasa. Yani kama inakuja kuwa sasa sio kazi, inakuja kuwa kama bifu fulani tu la kishamba shamba, ndio ambao nakuwaga sipendi mimi hiyo issue, kwa sababu mimi napenda amani and all that, lakini kwenye kazi napenda tushindane.
Hili swala la kwanza kuambiana bwana huyu anatumia unga, huyu mihadarati na nini, kumekuwa kuna maneno kama hayo. Kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi kikweli hilo sitaki kulizungumzia kwa sababu wao ndo wanajuana zaidi. Mimi sitaki kuzungumzia hilo.
Lakini kama ni wasanii na kioo cha jamii, sawa, na sisi ndo walaji wa kazi zao, ukiwa kama mlaji wa kazi, ina affect gani kwa sisi mashabiki?
Mimi naona tu athari ambazo zitapatikana katika jambo hilo, si ndio? Na mimi naona kwa sababu vitu tunavyovifanya kwenye social media na kwenye TV kama hivi mnavyonioji vinakaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nahisi watu wanaokuja watakuja kujua kwamba kulikuwa kuna kizazi kimetokea cha kijingajinga, kuna vitu vya kijingajinga vingi vilishatokea hapa katikati. In short tu kama tunajitoa akili. Unajua social media zimekuja kuharibu lifestyle totally. Na sasa usipozitumia kwa makini, I say, mpaka mwisho wako utakuja kuwa yani kuna siku tu utakuja kujuta miaka ya mbele.
So far wa uhusiano wako wewe pamoja na familia ya Alikiba upoje? Kwa yale ambayo ilitokea hivi karibuni hapa, mara mwaliko na nini?
Mimi uhusiano na familia ya Alikiba, mimi kwanza kwenye familia ya Alikiba nina washikaji zangu wengi tu ambao sidhani eti kwamba ni tuko vizuri. Wao wenyewe wanajua, kwa sababu kwanza hakuna kitu kilichotokea kama ni kibaya sana. Mimi pale kwa Alikiba mshikaji wangu Abu Kiba, Chaneno yule photographer yake, yule manager yake nani Kapasta. Yani pale mimi familia yangu ni wengi, kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea, tuko vizuri.
So ile issue ya juzi kati
Personal. Man, ndio maana nakwambia nothing personal. It's like yani ni kama makazi na maisha mengine yanaenda. Yani nothing personal. Yani hakuna kitu binafsi. Eti kwamba mimi unamchukia, hakuna hicho.
Romy Slim, masuala ya photograph na nini industry vipi, inaendaje sasa hivi?
Alhamdulillah, si unajua tena niko vizuri. Alhamdulillah. Inaenda vizuri ingawa watu wanakuja maphotographer wengi wapya wapya wao wanakuja wanatuharibia industry, lakini kwa so far unapokuwa na jina lako kama hivi kila kitu kinakuwa kiko sawa. Unajua maphotographer wengi wapya wanakuja, uharibifu wao unakuja kwamba wanakuwa wanapenda sana kufanya kazi za bure. Kwa hiyo sasa ukishakuwa mtu anakuja anataka kupiga picha alafu anaomba omba watu DM oh, na nini na nini. Sasa zile zinakuwa zinaharibu kwa sababu tunaonekana value yetu ni ndogo. Mimi napenda tu kama hapa nipata opportunity ya kulizungumza kama maphotographer wa chini wanaokuja wananisikia, wajaribu kuona thamani ya kazi yao wanayofanya. Jina huwaga lipo tu. Ukifanya kitu kizuri utapata jina, lakini usifuatefate watu DM eti unataka tu kitu cha bure kwa sababu wewe kila sehemu uonekane unatagiwa tagiwa hapo upate umaarufu ambao hauna maana yoyote. Amen.
Nashukuru sana.
Yeah, man. Poa, shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na